Kwa kweli Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwanza inaanza kwa kuwapongeza waandaaji wa tukio hili. Ni tukio la kimataifa. Tunapozungumza chama cha Tennis Tanzania Tennis Association wanaandaa matukio haya, tena ni tukio la juniors, yani kikubwa ambacho kinafurahisha zaidi unaposikia juniors, yani ni vijana wa chini ya miaka 12, vijana chini ya miaka 14, vijana chini ya miaka 16. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha maendeleo ya michezo, yani ni plani ya muda mrefu. Ukiona mashindano kama haya tena international level, kwa hiyo maana yake ni kwamba yani hawa unajua hata kwenye youth development huwa plani ni ya baadaye. Yani hawa vijana ambao leo hii wanaandaliwa ni kwa ajili ya kwenda kucompete mashindano makubwa huko miaka ijayo kwenye Olympic standard kwenda huko miaka. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kina manufaa makubwa sana kwa maendeleo ya michezo, especially mchezo wa tennis. Kwa hiyo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Balozi Dr. Pindi Chana inatanguliza shukrani za dhati kwanza kwa waandaaji wa tukio hili, lakini pia na washiriki wote participants ambao wameparticipate katika tukio hili, kwa sababu ni mashindano ambayo watakapofanikiwa mabingwa hapa watakwenda kwenye mashindano ya dunia ambayo watafanyika kule Bulgaria. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha ushirikiano, yani international kwenye mashindano ya kimataifa. Ni nyakati kama hii huwa ina achilia mbali kutangaza taifa, kwamba unatangaza kwa sababu wanakuja wageni kutoka nje ya nchi, kama hivyo wamekuja kutoka Ujerumani, hawa wanaitwa series hawa wanaodhani vijana kutoka Ujerumani ambao wamekuja hapa na wenyewe kwa kweli wao wanadili na vijana. Uwepo wao tu hapa ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinathibitisha plani na mashirikiano, yani mashirikiano jinsi ambavyo unajua sports ukiitumia vizuri ni rahisi zaidi kujenga ushirikiano kwenye sports. Ndio sababu ya sekta ya sports, yani rahisi kujenga ushirikiano kuliko kwenye sekta nyingine. Sekta nyingine ndio ushindani wa sports huwa ni for leisure, ushindani wa sports ndio for business, lakini tofauti na ushindani wa sehemu nyingine. Ndio sababu sports huwa inatumika kukutanisha, kama hivi unavyoona yamekutana na mataifa hapa kwa ajili ya ushindani, lakini baadaye wote ni wamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kwa wizara, kwa niaba ya wizara, kwa kweli tunashukuru sana, na tumshukuru pia rais wetu kwa sababu vitu vyote hivi mashindano ya kimataifa unaona yanafanyika hapa. Lazima tumshukuru rais wetu awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amethibitisha kwa vitendo ushirikiano na mataifa mbalimbali, ushirikiano wa kimataifa, jinsi ambavyo sasa hivi Tanzania tunazidi kuitangaza na kuweza kunufaika wananchi, lakini pia manufaa ya taifa.
Okay. Pengine mashindano hayo yanakwenda kuanza leo, yataleta mapinduzi gani ya mchezo wa tenisi hapa nchini ambao kwa muda mrefu hatujaona ukitamba?
Ni kweli, yani hata hii awareness nilikuwa naongea na viongozi wa TTA, yani moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika, yani awareness. Yani kama hivi sasa hivi watu wanajua kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania na host mashindano haya, na kama hivi watu wa media nyie pia mmo, kwa sababu tunapozungumzia kwamba kila mtu kutekeleza wajibu wake, watu wao wanafikiri labda ni wachezaji tu au makocha tu au na nini na viongozi, lakini watu wa media pia mnawajibika kufikisha hii taarifa kwa umma. Umma ukijua kumbe pia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinahitajika sana kwenye public awareness. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya miundombinu, project ambazo serikali inazifanya sasa hivi kwenye maeneo ya miundombinu ni pamoja na viwanja vya tennis. Nilikuwa nazungumza na rais wa Tanzania Tennis Association pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, katika vile maboresho kuna vile kuna project ya recreation center ambapo kutakuwa na viwanja vya tennis, lakini pia hata katika eneo pia la Dodoma kule kuna viwanja pia vya tennis vitakuwepo katika ile eneo la recreation center ambayo tayari mkandarasi yuko site. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo umma unatakiwa kujua na kuendeleza michezo, na especially vijana, kama mashindano kama haya tunavyoona ni mashindano ya vijana.
Kwa majina naitwa Francis Thomas kama rais wa chama cha Tennis Tanzania. Shindano la leo ni Junior World Tennis Series ambalo linashirikisha takriban nchi 9. Kama nilivyosema awali na kama vipi alivyosema mgeni rasmi, hili ni shindano la kwanza kwa Afrika. Kwa hiyo tuna fursa kubwa ya kipekee. Kwa hiyo hatuna budi pia kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa namna hii nadhani tutaitangaza tennis kufika mbali kama tutaendelea kufanya ushirikiano wenu pamoja na nyie media pamoja na timu zingine kwa pamoja zaidi. Mimi nadhani ya kwangu ni hayo tu.
Haya ni mashindano makubwa. Ushiriki wa serikali kwenye hili kwa sababu tuna hosti nchi nyingi hapa.
Ndio. Yes, serikali kama unavyoona mwenyewe mgeni rasmi tulikuwa naye naibu mkurugenzi wa Wizara ya Utamaduni na Michezo. Pia kama unaona Tanzania Tourist Board wapo hapa. Hii ni namna Moja ambayo inaonyesha serikali wameshiriki kwa namna moja. Tutazidi kushirikiana nao bega kwa bega na wanaliona hili, na kama alivyoeleza mgeni rasmi kwamba michezo ndo kiungo pekee cha ushirikiano na nchi zingine za kimataifa. Yeah, asante sana.
Labda swali la mwisho, mashindano haya yataleta mapinduzi gani kwa mchezo huu hasa kwa vijana?
Ndio. Kwanza unaongeza uwezo kwa vijana kushiriki mashindano mengine ya kidunia. Kwa hiyo kwa kupitia mchezo huu, kumbuka hawa vijana baada ya kushinda hapa wanaenda Bulgaria. Kwa hiyo tunaamini Watanzania wengi watakaoshinda kutoka hapa watafanya mapinduzi makubwa kwa vijana wenzao, wakaongeza idadi kubwa na tukashirikisha tena, tukashindana kwa mashindano mengine tena. Na kwa hiyo vijana tukawa tumepata vijana wengi wa tennis na pia nchi ikatambulika kwa kupitia tennis.
Okay, yeah, thanks. So, yeah, so my name is Thomas. I'm the founder and the president of the JWTS. It was before I was a long time a photographer on the World Wide Tennis Tour. And then after I was talking with a lot of coaches, international coaches, to say we need to give some back for the junior. And this was the idea to create the JWTS. And this is the first world tour for the juniors in the age categories 12, 14 and 16, with the first world ranking for the junior. So because we want to give all the juniors around the world the opportunity and the experience to play international tennis, because in every country you have a good talent. But the thing is that nobody sees these talents. So, and with our series, with our tournament, we want to see also the talents in each country to make the country and the players grow up to be some years a professional. So we can't do everything, but the thing is that we can have the start with the series, and at the end it's a player. So, but we hope that also here I saw in the last day, so some good players, some good matches, good talent. So I hope it for this week that we have a good matches. Yes, and then the best of the players here will get from us a wild card and hotel in the tournament in Europe. So, and this I think is a first good step for the players here to get the experience for the international level of junior tennis.
Okay. Your advice maybe to these young players so that they can live their dreams.
Yes, of course, because it is very important also for the players, especially for the young kids, that they have a dream and they have a motivation to play tennis. So, and I think with our series, we are some different like other series, because in our series, it's also, if you lost the first match, you know you can win this tournament. Because the thing is that we are playing in groups in round robin, and then after it's a semi-final and the final. So, and for this, every player has the chance after lost the first match to have the motivation and the dream to win this tournament. And this is, I think, very important for the kids, especially for the young kids, that they have the motivation and the dream to be a better player.
Thank you.
Thank you.
Okay.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.